Ili kwa cheche kwa hivi, nikamwambia bwana mzee, hawa wazee.
Na mzee wako alikuwa anajua kama unauza madawa
Mzee sasa alikuja kugundua baada ya zile serikali kuwa zinakuja pale zinanihitaji.
mara kwa mara.
Nikamwambia mzee, bwana mwanao anashughulika na biashara hizi na hizi na iko tunamhitaji. Kwa mzee akawa tena mwenyewe bwana, mimi bwana shughuli hizo kwangu hataki kabisa. Mzee yani ana msimamo, yani hataki mambo ya kipumbavu pumbavu.
Mm.
Mzee ni fikia tu yani ikawa ni kesi mzozo, yani ugomvi yani. Hataki upumbavu pumbavu kama huo. Tena alivyosikia tu wazee wanamwambia mimi kwanza nilikuwa sijui. Afu ndio maana huko alivyojenga niambia nakaa kumbe ina maana hata na yule mke wake naye anajua biashara hizo. Kwa hiyo ikawa cheche mzee, kwa wote washenzi basi bonge la noma.
Mm. Aha.
Mzee naye mzee ndio hivyo, mwisho wa siku akamwambia bwana
Kidogo kuna kitu story ya zile alama zile tumepita au bado tuko nyuma? Ah, bado.
bado stori za hizi hapa bado mzee.
Hizo bado eh.
Mbona usiwe na haraka?
Ah, basi mimi nilijua tumezipita.
Tuzipiti hapa, tuzipiti, tunakwenda step by step.
Step. Ehe, sasa kule jamaa anakupa ushauri kwamba naye anataka kashasomea kozi ile.
Yeah. Kozi ile pale na nini, ikabidi sasa tuanze kutafuta kazi sasa. Kozi nilizosomea mimi na ndizo na yeye alisomea mwanangu Uche. Tukawa asubuhi tunatoka na mwanangu Uche tunaenda bandarini pale Nigeria, tukaenda hadi kule Lagos. Lagos ni mkoa mwingine kutoka pale Abuja.
Mm.
Na Lagos kama vile Dar na Arusha au Dodoma.
Mm.
Tukaenda mkoa ambao wenye bahari sasa ambao ndo pale Lagos.
Mm.
Lagos kuna bandari na nini hivyo. Tukapeleka CV zetu kuombaomba kazi. CV zetu pale tukaenda zetu kuombaomba kazi. Kuna kampuni moja pale inaitwa MSC. Ile MSC wakatuchukua sisi kwa vigezo, yani walikuwa wanahitaji kuka mpishi, umenielewa? Na pale kuka ni mwanangu Uche walikuwa wanahitaji welder wa kuchomelea chomelea na kuzibaziba matundu nini hivyo. Mkataba tukawa tumeingia pale mkataba wa miaka 3. Tufanye kazi kwenye ile meli yao. Sema wao wanakuwaga wana trip sometime kwenda kufuata labda mahindi Canada au wapi, wana trip nyingi tu overseas. Overseas ni Ulaya.
Mm.
Yani wana trip nyingi sana nje yani.
Mm.
Yeah. Kweli kwa mara ya kwanza sasa, kwa mara ya kwanza ndo nafanya kazi za halali, yani kwa kutumia jasho langu. Kwa mara ya kwanza niko Nigeria Lagos. Napata kazi kwenye meli. Sijui umenisoma vizuri? Napata kazi pale kwenye meli, naanza kufanya kazi pale kama chief cooker. Mwanangu Uche anakwenda upande wa kuzima moto na masuala ya welder. Sijui umenielewa vizuri?
Mm.
Yaani ni electronic zaidi, yani ni masuala ya umeme, moto umetokea, yeye ndo anaozima, sijui kuna tobo, sijui wapi kuna vuja ya nini, yani masuala ya usalama ndani ya meli na nini.
Mm.
Mimi niko zangu jikoni. Nakula jezi pale, nagewa uniform kila kitu ndani ya meli, tunafanya kazi na mkataba huo, naingia pale miaka 3 kwenye ile meli MSC. Meli yangu ya kwanza kusaini kufanya kazi.
Mm.
Sasa katika kufanya kazi pale bibia, safari ya kwanza tukaja tukapata, safari ya kwanza tulikuja tukaipata, nikamwambia bwana bibie, hii safari ngoma inaenda zake Argentina.
Mm. Mm.
Umenielewa? Inaenda Argentina, ilikuwa inapeleka nondo, sijui nondo zile.
Mm.
Inapeleka nondo Argentina, hatujui, mimi ndo sijui na sijui safari za majini itachukua muda gani.
Mm.
Kwa tunaenda zetu Argentina afu tutarudi. Sasa huwezi jua tutapita wapi na wapi.
Mm.
Kwa hiyo unasemaje mama, utanisubiri hapa hapa Nigeria Lagos ukiwa na shoga yako Angel ambaye ndo demu wa Uche. Huku ibidi sasa Angel atoke aje kukaa kwangu ile nyumba nilochukua mimi.
Mm.
Na pale kampuni MSC wakanipangia nyumba tena.
Mm.
Umeona, ikabidi mimi nitoke pale nimchukue Angel na mwanangu Yusra na mama Yusra watoke wawe waje kuishi kwenye ile nyumba ambayo nimechukuliwa na kampuni.
Kwenye nyumba ya kampuni. Mm.
Mimi nakwenda kama chief cooker na mwanangu Uche tena ile nyumba aliyochukuliwa na kampuni akamweka mke wake yule aliyomuoa.
Mm.
Basi Uche akawa akimuhitaji Angel, sasa rafiki yake anakuja kwangu mimi.
Nyumbani pale. Mm.
Umeona bwana, ikawa inaenda ndio hivyo sasa mimi na Uche sasa ikabidi tuanze safari yetu ya kwenda Argentina.
Mm.
Sijui umenielewa?
Mm.
Huku tunapeleka nondo, safari yetu ya kwanza ndo tunaanza kufanya kazi za kutumia jasho letu.
Mm.
Tumeachana na uzushi uzushi, kula kiharamu. Sasa tunaanza kula kihalali kwa jasho. Tunaanza safari ya kwanza ilikuwa inaenda Argentina. Tumeenda tu safari yetu ya kwanza, mwezi wa kwanza, wa pili tuko kwenye maji.
Mm.
Mwezi Sio siku, mwezi mzima unaisha, tuko kwenye maji. Wa kwanza, wa pili unaisha, tuko kwenye maji.
Mwezi wa pili, wa tatu, mwezi wa tatu.
Wa tatu unakaribia kuisha kwenye, yani kama miezi miwili na siku kama 27 28 hivi, ndio chuma inaenda kutua nanga, tunaingia Argentina. Inapakua pale, ilipakua kwa muda wa siku 7, ilikuwa inashusha tu mzigo. Bonge la ship, meli ya kibabe mzee. Yani unajua bonge la ship, yani bonge la meli la kibabe, si unajua hivi yani wanapakua zile forklift zinapakua siku 7 nzima daily.
Mm. Mm. Masaa 24.
Kuna watu ambao wanasaini pale bandarini, kazi yao wanaingia tu kuja kupakua tu. Kuanzia asubuhi saa 6 wametoka, wanaingia wengine masaa 6 6 wanatoka, wanaingia wengine. Usiku naye wengine wanaingia saa 1 ya usiku mpaka saa 6 usiku wanatoka, wanaingia wengine. Siku 7 meli inashusha tu kazi, inashusha tu mzigo. Sisi hapo tuko hotelini juu pale pale Argentina, niko na kapteni wangu ndani ya meli, tukawa tunaishi kama familia yani, si unajua zile, niko na kapteni wangu. Meli ilikuwa ina wafanyakazi, tulikuwa 36 kwenye ile meli, watumishi wote wa kwenye ile meli 36, wapishi tu tupo kama 14, wapishi tu kwenye ile meli tulikuwa 14. Kule kuna upande wa mwenzangu wa kuzimazima moto walikuwa sijui 8 sijui 9 vile. Yani kila kitengo sio mtu mmoja mmoja, sio ndio chief cook awe mmoja sijui. Wapishi tupo 14 kwenye ile meli MSC, meli ya kwanza kusaini ndani ya Nigeria pale Lagos.
Mhm. Baada ya kupanda juu sasa.
Sisi tupo zetu juu sasa huku, kwa mfano ndo tumeingia hapa mjini Dar es Salaam, meli yetu tumeacha bandarini, sisi tuko huko mjini sasa.
Mm.
Leo labda ndo tunatembea, tuko zetu hapa Billicanas leo, kesho tunaenda Msasani kuangalia, au ndo kama hivi kuna shughuli za haba kwa kule Argentina sasa.
Tutajie kwa huko sasa. Ah.
Tuko tunaanza kwanza na maeneo ya wapi? La Paz. Tukitoka La Paz tunakuja hapa nani? San Francisco. Tukitoka San Francisco tunaenda karibuni na boda ya nini. Hivyo vyote ninavyokutajia ni sehemu ambazo ni kama za maonyesho fulani. Watu wote lazima tuende pale tupige pige picha kama kutalii fulani.
Kama kutalii hivi.
Kuna San Francisco, umeona? Tumetoka San Francisco tumekwenda Biavo, tumetoka Biavo tumekwenda Guaru, tumekwenda Guaru, tumetoka tumekwenda Bombero. Umeona mitaa pale pale Argentina sasa. Tunatembea tembea, leo tuko huku, leo tuko huku, ikawa iko hivyo. Sasa katika matembezi tembezi yetu na nini, kama kawaida yangu, si unajua mzee baba, na kule ndo kwenye rangi zangu tena, ile Amerika Kusini ile ina zile rangi zangu zile ambazo ndo ugonjwa wangu.
Mm. Mm. Mhm.
Wewe nikapata chuma pale kingine cheupe cha kutoka pale pale Argentina mzee baba.
Ukapata tena chuma chingine.
Basi ikawa kila nikitoka asubuhi hotelini nikipiga simu tu chumba anakuja, naambia chukua taxi hapo ulipo mpaka hapa.
Mm. Mm.
Ana request Uber.
Mm. Mm.
Ana request Uber, yani anaita gari taxi ya huku kama taxi.
Mm. Mm. Uber.
Ana request Uber, ikija pale nambeba inampeleka mpaka kwangu, raha tu.
Mm.
Si unajua zile.
Mm.
Ya raha zinaendelea. Raha zinaendelea.
Mm.
Mama watoto nimemwacha wapi? Nimemwacha Lagos, Nigeria na Yusra.
Lagos. Eh. Mm. Mm.
Yusra mpaka akabidi amwanzishe creche pale pale shule.
Mm.
Pale pale yani asubuhi wanatoka yeye na mwenzie Angel, yeye na shoga yake ambaye demu auchi, wabongo watupu hao.
Mm. Ah.
Wanatoka wanapiga zao story, wanaenda hivyo, wanampeleka mtoto shule, maisha yanaendelea hivyo, wanampeleka mtoto shule, maisha yanaendelea.
Mm.
Sisi sasa kazi yetu tumepakua pale mzigo, tumepakua mzigo pale, huku tunatalii, tuko Bolivia, La Paz, Santa Cruz, wapi umeona, Guaru, Bombero, mitaa mitaa ya kule kule Argentina na nini, si unajua zile, mpaka tukaenda kijiji ambacho anatokea nani yule mwamba aliyofariki Maradona.
Mm.
Maradona, tukaenda kujua bwana mkoa aliotoka pale, umeona hivyo yani tukawa watalii wa kutembea tembea huku tunapiga piga mapicha, si unajua zile.
Ah.
Picha zipo kwenye Facebook yangu ile ya kwanza.
Ah.
Akaunti yangu ya kwanza inaitwa TYRESE Luther. Yeah.
Mm.
Kuna address yangu ya kwanza inakwenda kama TYRESE Luther. Umeona bwana? Picha picha na nini hivyo.
Mm.
Basi ikabidi mimi tena niingie mtandaoni pale niwasiliane na watoto wangu wa kwanza mwanangu Rahim, nikamwambia bwana sisi tupo zetu hapa Argentina. Upo Argentina. Siamini bwana, nipigie kwenye simu ya kawaida hapo. Kweli nikachukua mtandao pale unaitwa Selcom.
Mm.
Nikachukua laini ya pale ya Selcom, nikachukua laini ya pale ya Selcom afu nikamtwangia.
Mm.
Kumtwangia ndo alipoamini. Ah, kweli basi da hapa na Brazil sio mbali kama nchi mbili tu unavuka unaingia hapo, ukipitia Bolivia yenyewe ukifika unaingia.
Mm.
Nikamwambia sidhani kama tutapata muda wa kuja kutembelea. Sema sasa hivi bwana mimi nishaachana na hiyo mitikasi.
Mm.
Nipo kimpango mwingine. Ah, kwa hiyo huko hujafuata kazi? Nikamwambia ah, mimi huku nimekuja kikazi nyingine, sasa hivi nafanya kazi kwenye meli.
Mm.
Basi poa. Maisha yakawa yameenda hivyo na bibi nikawa nawasiliana naye huku, sisi tunafanya kazi kwenye meli na mwanangu Uche. Yeah. Tumepanda safari sasa, meli ishamaliza kupakiwa kama siku 7 zile zimeisha. Inabidi sasa chuma pale igeuze, chuma itakairudi zake Afrika tena. Sijui umenisoma vizuri chuma itakairudi zake Afrika. Kweli mzee, safari ikaanza tena pale mwezi wa kwanza, wa pili, mpaka na siku kama 20 na ngapi hivi ndo tunakuja tena maneno tunakuja kuigusa mtaani Lagos. Chuma inatia nanga, tunapokea ile pocket money za kututumia tumia tu huku mishahara yetu kama kawaida, mwisho wa mwezi iko pale pale, tunaingiziwa kwenye akaunti, mwisho wa mwezi uko pale pale.
Mm. Mm.
Nikaona sasa hapa inakuwaje? Muona bwana, hapa inakuwaje? Na ubibia inabidi nimwandalie mazingira na yeye mwenyewe sasa ya kumtafutia na yeye mwenyewe ujuzi wowote aweze kujiendeleza.
Mm.
Bibi akawa kachoka pale Nigeria, hajapapenda yani kiujumla, akawa bwana mimi nataka tutoke bwana, vitu turudi zetu Bongo.
Mm.
Hapa mimi bwana sasa turudi zetu Bongo vipi wakati mimi hapa mbona utakunichanganya? Umenielewa vizuri? Yani akawa hataki tena tuishi pale, akawa anataka arudi Bongo, tuondoke wote au bila hivyo mimi nitaondoka.
Mm.
Mwisho wa siku bwana, bibie ikawa ugomvi, ugomvi mkubwa sana, ugomvi, ugomvi mkubwa sana. Kaenda mimi bwana pale kazini, wakaja kugundua kwamba mimi
Mm.
natumia madawa ya kulevya. Mimi na mwanangu Uche.
Aligunduaje?
Waligundua vipi? Siku hiyo kwenye kitanda changu nilisahau kigae ndani ya meli, kwenye chumba changu kile nilikuwa nishapasha ngoma, afu kile kigae nimekisahau chini ya uvungu. Sasa siku hiyo nimetoka nimepandisha juu huku, yule dada wa usafi mule mule ndani ya meli kuna dada mmoja anafanya fanya usafi, ndio katoa kikikakala huku na huku, kaenda kamuonyesha kapteni, hichi cha nini? Kapteni kuchukua kile kigae kaona huku chini kimeungua na moshi masizi, umenielewa? Masizi kama yote, afu huku afu kakuta kuna wembe pale, kuna kijiko, sio unaelewa? Kakuta vitendea kazi vyote pale. Umeona? Kapteni ikabidi aniite.
Na captain alikuwa ni Mswahili, alikuwa ni Nigeria.
Kapteni Mnigeria, kampuni ya Kinigeria ya MSC, kampuni ya Kinigeria.
Eh?
Yaani wale ndugu zake Uche tu ndio wanaongea lugha moja wanaelewana.
Mm.
Lakini mimi na wao tunaongea Kiingereza tu.
Mm.
Basi bwana mimi pale nikasimamishwa kazi kwanza. Nikamwambia tunakusimamisha kwanza kwa muda wa wiki 2 huku tunapeleleza tujue. Alafu ushahidi wetu kukamilika tutajua kama urudi kazini au usirudi kazini. Ila ndani ya hizi wiki 2 yenyewe uko chini ya uangalizi. Mimi nikamwambia uangalizi kivipi? Ndio uangalizi pale pale nyumbani kwako utakapokaa, si wenyewe tutajua tutakuwa tunaangalia vipi. Ikabidi sasa pale nyumbani wao waende Kinyamsisi.
Mm. Mm.
Pale nyumbani ikawa imetegeshwa kamera bila mimi kujua.
Mm.
Ile si nyumba nimechukuliwa na kampuni ile ile.
Mm.
Wao wakabidi waende pale.
Mm.
Walivyoenda pale ikawa zimewekwa kamera. Imefungwa kamera pale kwenye geti, inaangalia geti kwangu pale. Wakawa wameweka kamera pale pale uani, hawajaingia ndani chumbani kwa sababu nilikuwa nimefunga. Mimi sasa siku nyingine si unajua najiamini, niko zangu uani kwangu. Niko uani kwangu, sometime naenda nyuma kule uani, nachukua kigae changu, nasaga vitu vyangu na nini, mambo ya zani, mama watoto yuko chumbani. Mama watoto yuko chumbani. Ajui bado mama watoto hapo. Na vizia sasa hizi mama watoto yuko busy anaangalia angalia haba BBC au anaangalia tamthilia nini TV, yuko busy na TV.
Tamthilia zake zote. Mm.
Mimi napasha huku nyuma uani huku nafanya mambo yangu bila kujua. Kumbe zote ile saga saga nini ile mambo yote ile yake kapteni anaona huko, anaona kumbe yule teja yule mteja yule. Basi sijui umenisoma vizuri. Kapteni akawa ana ushahidi uliokamilika kabisa na wa vitendo huku na wananiona. Umenielewa vizuri? Yeah.
Sasa pale kumbe wakati ule uchunguzi unafanywa, ikabidi sasa na yule achuzi wake naye wamchunguze zaidi. Nani? Uche.
Mm.
Uche ikabidi na yeye chumbani kwake iende ikafungwa kamera chumbani kwake mule mule hotelini kwenye meli yetu MSC.
Mm.
Ikabidi mule nayo ifungwe kamera. Basi sasa siku zingine naye Uche ikawa sometime moja anapala, si unajua akiwa hajavuta na hasira kisilani, si unaelewa zile dalili dalili zile, akawa kapteni akawa anapata jibu kwamba huyu mtu mbona kama hayuko sawa.
Mm. Mm.
Kwa akawa anamwangalia kupitia zile hali ambazo anakuwaga nazo yule Uche.
Mm.
Ikapelekea naye Uche akaingia kwenye under suspect. Yaani akaingia kwenye upelelezi, watu wakawa wanamchunguza sasa. Wamwangalie Uche naye yuko vipi. Asiwe naye wote tumewaajiri waraibu kama hao. Ila ni wafanyakazi ambao tuko tunafanya kazi vizuri sana.
Nao vizuri. Mm.
Kapteni mpaka siku ananipa mimi barua kuniachisha kazi huku analia yani. Kwamba da nahitaji uwepo wako, ila mikataba yetu na misafu yetu ya kazi zetu hatuhitaji sisi, haturuhusu mraibu.
Hairuhusi.
Nikajikuta nimepoteza kazi
Haya basi tuishie hapa kwa leo, kwamba nikajikuta nikapoteza kazi pamoja na ndugu yake Uchi, hawa alikiitwa mapacha.
na mwanangu Uche naye anapoteza kazi.
Kwa hiyo
Mapacha, mimi na mwanangu Uche tunapigwa chini na kampuni ya MSC pale, tunapigwa chini tena kazi tena basi
kazi basi. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa kwamba wamepigwa chini kwa kazi leo basi, na basi tufuatilie tena, tutajua baada ya hapo itakuwaje tena ndani ya Nigeria, watapata kazi sehemu nyingine au itakuwepo vipi?
ndani ya Nigeria hiyo Lagos hapo.
Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa, lakini pia msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment kwenye YouTube channel yetu. Pia bado tuko na ndugu yetu TYRESE, tunazidi kumwaga moto, tutajua mpaka baada ya kutoka Nigeria alikujaje tena Bongo pia. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia story, bado ni moto, story bado ni nzuri sana za ndugu yetu TYRESE.
Tiles ya Mnyamwezi.
Au kuna kitu cha kuongeza cha ziada kuhusu wa ndugu zetu watazamaji?
Kuhusu ndugu zetu tu yani, ningependa kuambia kwamba yani kwanza wasipende kwanza kujaribu kwanza madawa kulevya, kwanza nitakiwa utambue sio mazuri na sio kitu cha kujaribu. Alafu pia muwe makini sana kwa wale marafiki ambao wanapenda kukupa bwana mzigo wangu bwana, au begi langu hili bwana, au kitu changu hichi mpelekee mtu fulani. Muwe makini sana kwa zile safari long distance mnazokwenda, zile zawadi. Hata mimi nishapeki mpaka mzigo kwenye laptop kama hii hapa. Kwenye laptop nishapeki kazi, afu nikampa mtu bwana, hii laptop yangu mpelekee mtu fulani. Nishanunua DVD deki mpya, nishampa mtu nipelekee sehemu fulani kama gift. Huku nimesafirisha kazi zangu. Kwa hiyo muwe makini sana kwa safari, kwa zile gift mnazokuwa mnapewa kwa kupeleka sehemu fulani. Muwe makini sana na unamwangalia na mtu mwenyewe anayekupa hii kazi, hii gift. Huyo mtu ni wa aina gani? Kwa deki, DVD, TV, laptop, unaona, kamera digital, vitu vingine, yani muwe makini sana hivyo yani. Na pia msisahau kucheck Facebook au kusubscribe kama unavyosema ndugu yangu. Mtandao wetu ni Bab Safe, yeah.
Ni Bab Safe, yeah.
Facebook tupo na Insta, Facebook na YouTube pia tunapatikana, yeah, iko hivyo.
Basi inshallah kwa